Ubora wa Camara ni upi ambao anamzidi Diarra?
Ubora, tuzungumzie ubora wa Camara ambao anamzidi Djigui Diarra. Sawa. Ubora wa Camara namba moja ni kwenye save, kuchanua mikono, kwenda kwenye engo zote. Sawa. Anaenda juu, anaenda chini. Diarra mipira ya juu haendi. Mpira wa juu ambao Diarra anacheza ni mpira ambao unakuja kwenye eneo lake. Angalia magoli ambayo alifungwa na Hefu season iliyopita. Sawa. Lakini Diarra ni goalkeeper ambaye anategea shuti, akiona shuti ni ya moto, achezi. Angalia magoli mengi ya Diarra. Mengi anapita alipokaa yeye. Kwa Diarra ni goalkeeper ambaye anaamini zaidi kwenye mguu sio kwenye save.
Haya. Huo ni ubora wa Camara anamzidi.
Anamzidi Diarra.
Sasa Diarra kipi anamzidi Camara?
Tukirudi mguuni sasa, tukirudi mguuni. Camara ni bora pia mguuni. Kwa kama watakuwa ni bora wote mguuni, basi kwenye save Camara ni bora. Nitakupa mfano mdogo, tukizungumzia goalkeeper ambaye ni modern football wanavyosema wao. Ni goalkeeper ambaye akipokea mali, sawa, ambayo ni mali ya chini, ni mwepesi kuanzisha mipira. Hebu nipe uzito wa Camara kwenye kuanzisha mipira. Yaani goalkeeper ambaye tunaambia ni modern football, kwamba ni goalkeeper ambaye ni sharp, akipokea mali anaanzisha mipira.
Kwa kuhitimisha hapo, bado Diarra ana cha kujifunza kwa Camara.
Diarra cha kujifunza hana, lakini ubora Camara ni bora kuliko Diarra. Wote si wanacheza daraja moja? Kujifunza kama Diarra kajifunza kwa Onana. Lakini kwa ubora Musa Camara ni bora zaidi ya Diarra. Ila kuna kitu hichi, kama Yanga watakuwa ni bora, watachukua mataji season hii, watu watamwimba Diarra kwa sababu ya mafanikio. Lakini ndo tunakwenda labda 50-50, Camara ni zaidi. Kwani Ley Matampi na Diarra nani bora?
Awe Diarra bora.
Diarra bora. Golikipa bora nani anachukua tuzo?
Swali gawana. Mmoja alichukua ligi, mwingine akachukua CRDB.
Tuzo kubwa ni ipi?
Zote zina ukubwa.
Tuzo kubwa ni Premier League kaka.
Kumbe.
Kwa hiyo kuhusu kushindanisha umekuja wewe, lakini Simba season hii tumepata goalkeeper mzuri. Nadhani magolikipa wetu ambao tunao ndani ya Simba kuna kitu ambacho kujifunza wanacho. Aishi Manula, Ali Salim, Hussein Abel. Ni goalkeeper mzuri ambaye ni msharp, anatembea na movement, ana target nzuri. Tumepata goalkeeper mzuri.